Kirui, KTN.
Naam, huko Bungoma ni kwamba wawakilishi wadi 22 pamoja na maafisa wengine wa bunge la kaunti ya Bungoma wametakiwa kufika mbele ya ofisi ya tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kujibu tuhuma za wizi wa fedha za umma. Maafisa wanadaiwa kufuja zaidi ya shilingi milioni 6 katika kile kinachodaiwa kuwa safari ghushi nchini Uganda siku chache kabla ya hafla kuwasha mti wa Krismasi wa mwaka 2019. Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
So help me God.
Maji yalizidi unga kwa wawakilishi wadi 22 pamoja na maafisa wengine wa bunge la kaunti ya Bungoma baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwataka kufika mbele wake kujibu madai ya wizi wa fedha za umma zilizotengewa shughuli rasmi za kaunti. Inadaiwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 6 zilitumika kufadhili safari iliyotajwa kuwa ya mafunzo nchini Uganda. Hata hivyo, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa safari hiyo huenda haikufanyika au haikuwa na uhalali wa matumizi ya fedha hizo. Maafisa hao sasa wametakiwa kuwasilisha ripoti zao binafsi pamoja na nyaraka zozote zinazohusiana na safari hiyo. Wanatakiwa kufika mbele ya ofisi za EACC kuanzia Alhamisi hadi tarehe 9 mwezi Machi mwaka ujao. Kwa upande mwingine, EACC inachunguza madai kuwa mwaka 2019 kaunti ya Bungoma ilitumia shilingi milioni 3.6 kuandaa hafla ya kuwasha taa za mti wa Krismasi, ingawa gavana Kenneth Lusaka amejitenga na madai hayo.
What, because you know you are dressing like you know it's me out here.
Governor,
People are watching it live. People are watching it live.
I am.
Hatua hii ni sehemu ya uchunguzi mpana unaolenga kubaini iwapo kulikuwa na njama ya kufuja rasilimali za umma kinyume cha sheria. Maafisa hao wametakiwa kujiwasilisha katika ofisi za EACC kuandikisha ripoti kutokana na tukio hilo kuanzia hapo kesho mpaka tarehe 9 mwezi Machi. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Naam, sasa tuelekee katika eneo la Soi kwenye kaunti ya Uasin Gishu ambapo familia ya Sila